Mwanzo wa filamu tunamuona jamaa mmoja akiwa yupo kwenye ndoto mbaya, na hiyo ndoto ilikuwa inaonyesha mambo ambayo yalishawahi kutokea hapo awali. Na muda huo sasa akaamka, alamu yake ilipoita bwana, akaingia kuoga huku akiwaza sana na kufikiria. Huyu mwamba alikuwa anaitwa Bwana Junior. Akaandaa zake pale breakfast nini na akaamua kusepa bwana. Akiwa anatoka kwenye apartment yake akawa amemuona jamaa mmoja akimpiga mwanamke, yani mkewe, na mtoto wao alikuwepo pembeni pale. Sasa Junior kama ameona kile kinachoendelea pale, lakini jamaa akaamua kusepa zake bila hata kuingilia mambo ya watu, si unajua tena wakati mwingine. Akawa ameenda kwenye coffee shop akanunua kahawa yake pale, akalipa cash. Na mhudumu akamuuliza, mbona wewe kila siku unapenda kulipa kwa cash, kwa nini haulipi kwa kadi kama wengine? Akaongea kwa utani kwamba mimi sitaki serikali ijue kwamba nimelipia kahawa hapa, kwa sababu unajua ukitumia kadi inakuwa ina details za malipo. Akametoka moja kwa moja ameingia kwenye gari yake na kuelekea kazini kama kawaida. Akiwa kazini, jamaa yeye alikuwa ni mpiga kazi kweli kweli, na alikuwepo bosi wake anaitwa Bwana Paul. Jamaa akanamwambia kwamba wewe mbona unapenda kuja mapema sana kazini bwana? Lakini mshikaji akaendelea kupiga zake kazi bwana. Sasa ilipofika jioni, Junior akawaaga washikaji zake wanaofanya nao kazi pale, na akamwambia Bwana Paul kwamba sasa ni muda wako wa sumu. Sijui alikuwa anamaanisha nini hapa, lakini akamwambia hivyo. Akatoka pale moja kwa moja kwenda baa bwana, na alipofika baa akawa ameagiza kinywaji pale na akapiga shoti kadhaa pale, kujiweka strong tena. Si unajua tena mtoto wa kiume vitu vichungu vya maana kinoma noma. Sasa sini na ame namuonyesha tena akianza kufanya yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya kila siku, yani anaamka anapiga push up, sijui anaenda anapika breakfast nini, anaenda kazini. Na hiyo ndio ilikuwa routine yake kila siku. Sasa akiwa kazini anafanya kazi, kuna watoto wakawa wamekuja pale wakaanza kumcheka jamaa, lakini akawatisha wale watoto wakaondoka, na yeye akaendelea tena na majukumu yake ya kila siku kama ambavyo amekuwa akifanya. Ametoka kazini aenda kupiga ulabu, anarudi nyumbani, asubuhi ikifika anaamka na mapushapu yake ya maana na vitu kama hivi. Anatoka nyumbani kwake anaenda kwenye coffee shop, anachukua kahawa zake pale, anaenda kazini. Sasa siku moja akiwa anapata kahawa pale kwenye ile ile shop ya kahawa ile, akawa amemwona jirani yake yule ambaye alikuwa anapigwa na mumewe. Siku hiyo akaamua kupata kahawa pale pale kwenye ule mgahawa. Huaga hafanyi hivyo hata siku moja, huwa anabeba anaenda nayo kazini kwake. Sasa akawa amemsogelea yule mwanamke na kuanza mazungumzo na yule mwanamke, na yule mwanamke akawa amejificha macho yake kwa miwani bwana, ili watu wasije wakaona namna gani anaonewa na mumewe. Akamwambia kwamba pole sana, Mungu atakusaidia. Jamaa akainuka akasepa bwana. Sasa India huko kulikuwa kuna wahuni kadhaa ambao walikuwa wako kwenye gari wakisokota mwanangu, wakinyonga na wakawa wanasubiri gari itoke. Sasa walivyoona gari inarudi nyuma, inatoka kutoka getini, wakaanza kuifuata. Baadaye hiyo gari ikasimama bwana, na kuna mwanaume mtu mzima akawa ameshuka pale, na wale wapuzi pia wakawa wamesimama na wenyewe wanamfuatilia huyu mshua bwana. Huyu mzee alikuwa ameenda sehemu hiyo, ilikuwa ni sehemu ya soko, ina watu wengi sana, na kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Harry. Alikuwa anapiga mziki kwenye vile vidude tunavihitaji, sijui tulikuwa na vita vinanda sisi nadhani wakati tuko wadogo. Ana kile cha kupuliza kile pie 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 pie. Sasa hawa jamaa kumbe walikuwa hawajamuona yule mzee yuko wapi bwana. Kumbe walivyopaki pale wakawa wanaangalia huku na kule, wanamtafuta. Baadaye wakawa wamemuona. Hawakujali watu walikuwa wangapi eneo lile. Jamaa wakatoa mashine zao na kuanza kupiga risasi. Wakatandika risasi kweli kweli. Wakawa wamepiga watu wengi sana. Wasijali watoto, watu wazima, wao wakawa wanamwaga risasi za maana. Lakini bahati nzuri kulikuwa kuna kikundi cha walinzi pale, ambao wakaingilia ule ugomvi bwana. Kwa bahati nzuri wakampiga risasi mmoja ya wale wahuni. Wahuni wakaingia kwenye gari yao haraka na kusepa pale. Sasa kulikuwa kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa yuko na binti yake akiwa amepigwa risasi huku akiwa amemshikilia binti yake. Oya, inaumiza kinoma noma yani. Lakini at the same time upande wa pili waandishi wa habari wakawa na ripoti ile habari vibaya mno mpaka usiku yani. Lakini hawa wahuni wakawa wameenda sehemu kumzika mmoja wao ambaye alipigwa risasi na wale walinzi bwana. Kumbe jamaa alikuwa ameshakata pale. Kuna jamaa mmoja anaitwa Alam. Alam ndiye mtu anayewapa order hawa wahuni, na wakamwambia nini kilichotokea. Alam akamwambia, ninyi mbona mnafanya ujinga eh? Mimi niliwaambia muwe makini na polisi, kwa sababu polisi wakishamkamata mmoja kati yenu Sisi wote tumeisha. Lakini wale jamaa wakamwambia Alem kwamba hawakuwa polisi, kuna mtu inaonekana alijua tulichokuwa tunakifanya pale. Sasa upande wa pili, polisi ambao wakawa wamefika pale, wao ndo wakaanza kufuatilia na kutaka kujua nini kilichoendelea, ili wao ndo waichukue ile kesi na kuanza kufanya uchunguzi. Na yule mwanamke aliyekuwa na mtoto akatajwa pale. Sasa hawa mapolisi wakaamua bwana kwenda kumtafuta yule mwanamke na kwenda kuongea naye. Wakaenda mpaka hospitalini kwenda kuonana na yule mama. Walipofika pale hospitalini, yule mwanamke alikuwa amezimia. Yuko unconscious wanasema. Na huyu mama alikuwa anaitwa Samira. Na Samira bwana, kumbe ndiye mke wa Junior. Mnamkumbuka Junior pale mwanzoni eh? Sini na ama anakwamia upande mmoja ambako watu wako underground wanafanya boxing. Yaani wanacheza michezo ya ngumi, alafu watu wanabeti pale. Na hii haikuwa inaruhusiwa, ilikuwa ni illegal kudadadeki. Lakini kumbe bwana, hizi ndo zilikuwa mishe za Junior. Junior alikuwa anakuja huku kwa ajili ya kushiriki kwenye hizi ngumi. Baadaye tunamuona anavua jaketi yake na kuanza kutandikana na jamaa mmoja hivi. Oya, Junior alikuwa ni mbalaa yani. Alimtandika jamaa, haikuchukua sekunde. Sasa upande wa pili, sini na ama kwa wale detectives, yani wale polisi. Wale polisi wakawa wanazungumza kuhusu yule mwanamke na wanasema kwamba Junior ni mtu hatari sana. Mkewe amepigwa risasi. Hii ni vita ambayo haitoisha. Na huyu jamaa akaendelea kusema kwamba Junior alikuwa ni undercover agent. Yani unajua wale maagent wa polisi ambao wanakuwa wasiri, huwezi ukamjua, yani wale mashushushu. Unadhani ni rafiki yako kumbe ni polisi bwana. Lakini akaendelea kuambia kwamba sasa hivi jamaa sio undercover police anymore, kwa sababu sasa hivi yeye ni criminal, yani ni jambazi. Na anamwambia kwamba kitu ambacho kinanitisha mimi na kuniogopesha kuhusu Junior ni kuhusu kifo cha mtoto wake. Inaonekana yule mtoto alifariki pale alivyopigwa risasi mama yake na yeye. Unaona? Sasa baadaye polisi wakawa wanapigiwa simu. Katika kuzichunguza hizo simu wakawa wanaona kama simu zinatokea sehemu kwenye cell tower ya mtandao fulani. Wakawa wamechanganyikiwa kuhusiana na hilo issue kwa sababu walikuwa hawaelewi nani anayepiga hizo simu. Baadaye tunamuona Junior akiwa kwenye nyumba yake amefungua kompyuta yake na anaangalia taarifa ya habari. Oya, alivyo realize kitendo kilichotokea, jamaa kusema kweli mambo mengi akaanza kumjia kichwani. Akaanza kukumbuka muda aliospend na mke wake. Lakini at the same time kumbe polisi nao wakawa wanakuja nyumbani kwa Junior kuja kumkamata. Sasa sijui wamewafanyia nini Junior Ili wameingia walikuwa wamechelewa. Junior ameshachukua chuma yake, huyo anatembea kwenda embassy. Sasa lengo lake ni kwamba jamaa asafiri kurudi India kwa sababu yeye hakuwa India bado muda huo. Na walivyocheck ile passport wakajua kwamba huyu ni Junior. Sasa kwa sababu hiyo, na Junior alikuwa anatafutwa kweli kweli na nchi yake. Wale jamaa wakapiga alarm pale ili polisi wakimbie waje wamkamate. Na kweli bwana Junior akakubali, wakamkamata. Sasa Junior akasema, jamani tafadhali mimi nimekuja hapa mnikamate mnipeleke India. Lakini wale polisi wakawa hawamsikilizi hata kidogo. Na kulikuwa kuna mmoja mfanyakazi wa serikali pale ya India, lakini anayefanya kazi kwenye hii embassy, akaambia usituzingue hapa. Lakini si ni kama na kumwambia kiongozi mmoja wa serikali akiwa anatoa speech kwa wananchi. Anawaambia wananchi kwamba waliofanya haya matukio watapatikana na tutawakamata haraka iwezekanavyo. Lakini mwandishi wa habari mmoja akauliza, akasema kwamba hebu tuambie situation ya Junior huko Armenia ambako yupo. Je, amepatikana, amekamatwa au ikoje? Na mwandishi mwingine wa habari naye akifuata yule mwenzie akaanza kuuliza kuhusu Junior. Lakini huyu kiongozi wa serikali akasema mambo ya Junior hapa hayapo, tuko kwenye mambo serious ya hapa, tutayazungumzia hayo tu. Lakini upande wa pili tunamuona Junior akiwa amefungwa kamba, ameninginizwa, alafu kuna mwamba anamtandika kweli kweli. Akitumia chuma kudadadeki, sijui nondo tuseme. Mwamba anatandikwa vibaya mno. Akati anapigwa vile, Junior akaanza kupata flashback. Na kwenye flashback yake inaonyesha kwamba Junior alivyosikia mkewe ni mjamzito, jamaa ikambidi apropose, yani amvalishe pete na kutangaza uchumba. Na haikuchukua muda mrefu jamaa akamuoa mkewe. Lakini kwa sababu ya hilo jambo akaamua kuacha kazi na kwenda kumwambia bosi wake kwamba mimi naomba niache kazi, nataka nilee familia yangu, mke wangu ni mjamzito. Lakini bosi wake akamwambia, sikiliza, ninakupa kazi ya mwisho, assignment ya mwisho, na hii haitosababisha wewe kutumia silaha ama nini. Na Junior kwa sababu anamheshimu bosi wake akakubali bwana. Na bosi wake kama amempigia simu mtu mwingine kumwambia kwamba Junior anataka kuacha kazi, na huyu mwamba mwingine akamwambia kwamba kwa sababu Junior anajua mambo mengi ambayo tunayafanya sisi ya underground, inabidi auliwe, yani akiishi huyu atatutesa kweli kweli. Sasa Junior akaamua kwenda kufanya ile issue aliyoambiwa na bosi wake. Akawa amekutana na watu ambao akawa anaongea nao pale. Sasa Junior alikuwa ni mtu mwenye machale sana. Muda huo anaongea na hao watu, kumbe kuna sniper alikuwepo mbali anamlenga Junior kichwani bwana. Yaani maana yake hiyo alikuwa anataka kummaliza kabisa. Sasa yule sniper anapiga tu, Junior akawa amekwepa ile risasi on time kabisa. Sasa sini ikarudi tena kwenye wakati wa sasa ambapo tunaona mwamba mmoja anaitwa Sudesh akawa amekuja pale sehemu ambapo Junior anafanyiwa mateso. Na jamaa alipofika pale akawaambia wale askari ambao walikuwa wanamtesa Junior na kuambia kwamba haya ondokeni. Yeye akabaki na Junior peke yao. Akamwambia Junior, system itakupoteza, itakuharibu kabisa. Baadaye akawamuita mmoja wa wale askari waliokuwa nje, akamwambia kwamba hakikisheni yuko hai, lakini msimuonee huruma hata kidogo. Msimuue, lakini mteseni muwezavyo. Jamaa wakaanza kumtandika sana Junior. Lakini wakati wanaendelea kumtandika jamaa, wakawa wamepata barua, na mmoja wao ikabidi aichukue ile barua na kuipeleka kwa Sudesh. Na alipompa ile barua, Sudesh akawa amempa pepa ambayo ilikuwa inatoa amri ya kuuawa kwa nani? Kwa Junior. Lakini sasa jamaa akamwambia hapana, msimuue kwanza, mpelekeni, na huko anakoenda ndiko ambako atateseka zaidi kuliko kitu kingine chochote. Bwana we, kweli bwana. Kumbe walikuwa wanampeleka Junior kwenda kuhudhuria maziko au msiba wa mtoto wake. Alipofika pale, mtoto wake wamemweka kwenye sanduku la vioo bwana. Akalia sana juu. Akalia kweli kweli. Na akati anaendelea kulia pale, polisi wakawa wamefika pale, wamemkamata na kuondoka naye. Lakini Junior alikuwa na nguvu nyingi sana. Akawashinda wale polisi na kumkimbilia mkewe kwenda kumkumbatia. Lakini bado polisi wakawa wamekuja pale, wakamzuia na kuwa separate. Sasa Samira naye wakawa wamemchukua, wanamsafirisha akiwa na polisi wengi. Mmoja wa wale polisi mwanamke akawa anajaribu kumtuliza Samira. Akamwambia Samira, move on na maisha yako. Yule si mumeo tena. Sio yule ambaye ulikuwa nadhani ni mumeo. Kwa sababu Junior hatotoka jela hata kidogo. Hatopata nafasi ya kutoka jela. Lakini upande wa pili tunamuona tena Junior naye yuko kwenye magari ya kivita kwelikweli, anasafirishwa tena kurudishwa polisi. Jela kule ambako ameshikiliwa na polisi. Lakini akiwa ndani ya ile gari, ghafla jamaa akaanzisha vurugu bwana. Akaanza kuwatandika wale polisi waliokuwa mle ndani akiwa amefungwa pingu hapo. Akawashinda wote kudadadeki. Lakini wakiwa kwenye hiyo vurugu, mmoja wa polisi akawa ameanguka kutoka kwenye ile gari na ile gari ikaenda mbele ikapinduka. Sasa Sudesh akawa ameona kile kitu. Sudesh akashangaa kuona huyu jamaa ni mtu wa namna gani. Na watu wakaruka kwenye magari yao, wale polisi wengine wakaja pale wakamwangalia Junior akiwa bado amepigwa zile pingu zake, yani yuko vile vile hana habari Junior wa watu. Lakini jamaa hakuchukua sekunde akamwattack mmoja wa askari walikuwa karibu yake pale na akaanza kumpiga mmoja baada ya mwingine. Wakataka kumtandika bastola za maana pale, lakini Sudesh akasema hapana, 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 msimuue tafadhali, kwa sababu tunamhitaji akiwa yuko hai. Lakini Junior hakuacha kuendelea kupigana na wale jamaa, akaendelea kuwatandika. Na katika process hizo hizo akafanikiwa kukata ule mnyororo bwana. Oya, hapo ndipo jamaa akaanza kuwatembeza vibaya mno. Akampokonya mmoja wa wale askari bunduki na kuanza kutandika kila mmoja aliyekuwa kwenye lile eneo, hadi Sudesh mwenyewe pamoja na detectives wengine waliokuwa pale bwana. Wengine baada ya kuona vile wakakimbia bwana, na wakakimbia moja kwa moja hadi kwenda kwa viongozi wao wa juu na kuwaambia kilichotokea. Jamaa alikuwa amekasirika vibaya mno kwa kile kilichotokea, na hawa madetective ikabidi wamuombe msamaha sana bosi wao, kwa sababu jamaa aliwa overpower mbaya kabisa. Akasema tutamkamata haraka iwezekanavyo. Sasa mnamkumbuka yule jamaa ambaye alikuwa ni kiongozi wa kile kikundi kilichomuua mke mtoto wa Junior na kumuumiza mke wake. Sasa Junior alivyotoka pale alienda moja kwa moja kwa yule jamaa anaitwa Harry, na hakutaka kuuliza, hakutaka kujua, hakutaka kuongea. Alipofika pale ni kutandika mkono Harry, akambana ukutani, ili anataka kumtandika ngumi ya kichwa, akapiga ukuta kudadadeke, ukuta ukatoboka. Chezea Wahindi wewe. Sasa ugomvi wao ukawa kama umetulia hivi, wakakaa chini na kuanza kuongea. Harry akaanza kuomba msamaha, nisamehe sana Junior, mimi baada ya kile kilichotokea hapa nilikuwa ninajiandaa kujiua mwenyewe, lakini nilishindwa kujiua kwa sababu nilitaka nikuombe msamaha kwanza, lakini sasa nakuomba Junior unishoot, uniue, kwa sababu nimekukosea kuliko kitu kingine chochote. Junior akachukua ile bastola na kuiweka kitandani na kuanza kumwambia kwamba yule mtoto alikuwa ni mtoto wako pia. Basi Junior akajisafisha zile damu na nini na kumwambia Harry kwamba Harry, mimi naenda nyumbani. Alipoingia ndani kwenye nyumba yake, nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye na mkewe na mtoto wao, akaanza kupata flashback ya familia yake wakiwa wanafurahi, wanacheka, wanaishi maisha kwelikweli. Na Si haba, walikuwa wanaishi maisha mazuri kwelikweli. Na usiku ule Junior akiwa anaangalia footages kutoka kwenye ile soko bwana, ambapo binti yake aliuliwa, akiwa anaangalia akagundua kwamba target ya wale wahuni walikuwa wanataka kumshoot, lakini mtoto wake hakuuliwa na wale jamaa. Ile risasi inaonekana ilitoka upande wa pili ambako ilikuwa inamlenga moja kwa moja familia yake. Na hapo akaanza kuchakata pale na kuangalia ni nani atakuwa muuaji aliye shoot hapo. Akaanza kufikiria siku ile ambapo yeye walitaka kumuua, ambapo alifanikiwa kuikwepa risasi. Sasa kabla tujaendelea, tafadhali naomba nikushirikishe kitu cha muhimu sana. Tumefungua chaneli mpya ambayo inahadithia maisha ya watu halisi kabisa. Watu wanatuletea story na kutuambia maisha yao, na sisi tunazisoma hizo story zao na kuwaletea ninyi. Sasa hivi tuna story ya dada Neema ambayo ni bonge la story. Anaelezea maisha yake ambayo amepitia ni magumu kweli kweli. Na ninawaalika twende tukaangalie chaneli hiyo ili tuweze kujifunza watu wengine wanaishije kwenye maisha yao ya kila siku. Inaweza kutusaidia neno moja au kuepuka hayo mambo ambayo watu wengine wanakuwa wanayapitia kwenye maisha yao. Asante sana.
Leo hii James hataki kunipeleka mimi hospitalini nikiwa nimebeba mtoto wake ndani ya tumbo lake. Kusema kweli niliishiwa maneno siku ile. Pesa kidogo ambayo nilikuwa nayo ikabidi nimtafute bodaboda aje anichukue anipeleke hospitalini. Nilipofika hospitalini nilikutana na madaktari. Madaktari walivyoniangalia hali yangu wakasema, wewe umewezaje kupanda bodaboda? Umefikaje hapa?
Basi turudi kwenye filamu yetu. Baadaye tunakuja kuona hapo nyuma kulikuwa kuna mtu anaripoti kwa wakuu kwamba wamemkosa Junior, na wakuu zake wakawa wamempa orders kwamba Junior ni mtu hatari, na akasema kwamba hakikisheni mnamuonyesha kwamba aonekane ni mtu hatari kwa wananchi. Watu wakimuona Junior aonekane kwamba ni jambazi mkubwa, na serikali, polisi, wanajeshi, watu wote wa usalama wa taifa wanamtafuta kwa sababu walishindwa kumuua. Lengo lao lilikuwa ni kumuua. Sasa katika hali hiyo Samira naye akawa ameona ile kitu, kwa sababu Junior ilibidi atoroke baada ya pale, na Samira alikuwa yuko kwenye mgahawa hapo na taarifa habari inaendelea kwenye TV hadi akaangusha simu yake akiwa ameshtushwa na kile kilichokuwa kinaendelea. Sasa baadaye tunamwona afande mmoja akiwa kwenye mgahawa anapiga zake ulabu huku anapiga na msosi. Lakini ghafla bwana Harry pamoja na Junior wakawa wametokea pale. Junior akakaa mbele yake, afu Harry akasimama nyuma yake. Jamaa alivyoona vile pombe zote zikamuisha kudadadeki. Akasema, Junior, haukustahili kufanyiwa ulivyofanyiwa. Junior akachukua mkono yule jamaa na kuutia bisu. Lile bisu likipitiliza mezani yani. Anamwambia, naomba uniambie kila kitu kilichotokea. Jamaa akaanza kuongea ukweli. Akaongea kuhusu ile siku ya mauaji yaliyotokea. Akasema mimi ndiye niliyekuwa na wapiga wale wahuni pale. Akasema pia oda imetoka kwa Hawa Singh, na Hawa Singh alikuwa anajua kinachoendelea pale. Sasa Junior na Harry wakaondoka na wakawa wamemtandika ya kichwa yule askari. Wakawa wamemwacha pale. Baadaye wakaenda kuwakamata walinzi wa tempo moja hivi. Na wakawatandika kwelikweli na kuwaua pale pale. Lakini kule ndani bwana, kumbe yule jamaa ambaye alitoa ile oda, yani yule bwana Hawa Singh, alikuwa yuko kwenye sherehe pale kwenye tempo. Sherehe za kidini tena kwenye matempo, si unajua tena. Na akiwa anaendelea pale akawa amejua kile kilichokuwa kinaendelea kule nje, na ikabidi amwambie yule anayeongoza ibada pale, sijui wanamuita nani, wale mabuda sijui manini, akamwambia kwamba sikiliza, Junior anajua amekuja hapa kwa ajili yangu mimi. Mimi ndiye mbaya wake, hajaja hapa kumtafuta mtu mwingine yoyote. Sasa Junior huko nje alikuwa anachakaza sana, kaua karibu watu wote nje, akiwa na mshikaji wake Harry. Wakaenda moja kwa moja kwenda kuonana na Hawa Singh. Akamwambia, sikilizeni nini, mimi nipo kwenye ibada, nimesherekea Diwali kwa zaidi ya mara 49. Na akaanza kuwaambia pale, kujifanya yeye ni mtu mwema kweli kweli, yani mtakatifu, unajua tena, Na kuambia kwamba nitawaelezea kila kitu kilichotokea. Na akasema kwamba na mimi pia nina revenge zangu nyingi kweli, yani nina visasi vya kufanya. Akasema kuna mtu anaitwa Edward Kello, na mdogo wake na huyo Edward Kello ndiye yuko nyuma ya kila kitu kilichotokea. Hawa Singh akamwambia mimi sio mtu wa hivyo, mimi nilikuwa nachukua orders tu. Mimi hata mkiniua leo mtakuwa mnanionea tu. Baadaye akachukua simu na kumpigia jamaa mmoja anaitwa Baba. Akamwambia Baba, Junior yuko hapa. Sasa akati anaongea na ile simu ilikuwa loudspeaker. Sasa Baba akamwambia Hawa Singh, Awasingi, mwambie huyo Junior bwana azae mtoto mwingine. Yule mtoto ashaenda bwana. Oya, hayo maneno yakawa yamemkasirisha Junior ile mbaya ya. Junior akamtandika Awasingi pale pale kichwani, alafu akageuka na kuanza kuondoka. Baadaye Junior akatoka na kwenda kuonana na Samira. Samira akaanza kulia, akasema Junior uliondoka ukamwacha mtoto. Mtoto alikuulizia sana, lakini haukuwepo kwa ajili yake. Mtoto amefariki akiwa amekumisi sana baba yake. Junior akasema, mke wangu usijali, usijali, inaniuma sana na mimi pia. Lakini Samira akamwambia Junior, tafadhali naomba ulipize kisasi kwa yale yote yaliyotokea kwa binti yetu. Sasa baadaye Junior akaachana na Samira mkewe, akamuaga pale, akaondoka na kwenda Georgia. Georgia ni Marekani huko manake. Na alipofika pale akaenda kwenye nyumba ya kaka yake, akawa amekutana na mtoto wa kaka yake pale na kaka yake bwana. Sasa wakiona kaka yake wanaongea, Junior akaanza kumwambia kaka yake kuhusu bwana Edward Kelo, na blaza yake akamwambia kwamba mimi namfahamu huyo mtu. Akamwambia Edward Kelo ni mtu hatari sana, ni mtu ambaye hakamatiki, hata polisi wa huko hawamuwezi bwana. Akaambia amemuua hadi senator. Senator ni wale viongozi wa juu wa majimbo kule Marekani. Baadaye tunamuona sini kihama ikimwamia bwana Edward Kelo akiwa anaonana na senator wa mji mwingine. Na huyu senator akamjibu vibaya bwana Kelo bwana. Sasa akageuka na kuanza kuondoka. Edward aliona kama amedharauliwa sana na huyu senator. Akamwambia, wewe unanifanyia hivi mimi? Edward akaanza kumuelezea madhambi aliyoyafanya yule senator. Sasa anamwambia mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu jamaa likaanza kumnyonga bwana. Sasa sini kama Samira mambo yakawa magumu sana kwa sababu waandishi wa habari wamemjalia, wanataka kumuuliza hiki mara kile na nini. Sasa ile kitu ikawa inamtesa sana. Akasukuma kamera ya mmoja ya wale waandishi wa habari ikaanguka chini. Na Samira akaanza kujisikia vibaya. Akachukua ile kamera na kumrudishia yule bwana kameramani. Sasa upande wa pili, Junior anaendelea kutengeneza plan ya kulipa kisasi na kaka yake huku akiendelea kumsaidia bwana. Akaanza kufuatilia taarifa nyingi kuhusu huyu bwana Edward Keller na watu ambao wanashinda nao na mambo kama hayo. Lakini upande wa pili, detective mmoja akatoka na kwenda kuongea na mfungwa mmoja. Akamuuliza yule mfungwa kwamba vipi, unamjua bwana Junior na unajua nini kuhusu yeye? Yule jamaa akamwambia, wewe hivi wewe ni nani? Wewe ni polisi tu. Ninakuhakikishia hauwezi ukamzuia Junior hata iweje, labda mumuue. Msipomuua Junior hamtoweza kumzuia kwa namna yoyote ile. Sasa Junior akaanza kufanya mambo yake taratibu, kimya kimya. Akaenda kwenye nyumba ya kaka yake na Edward Kelo kwanza. Na alivyoingia pale akawa anaua mlinzi mmoja baada ya mwingine kimya kimya. Na kaka yake Edward Kelo muda huo alikuwa yuko kwenye swimming pool anaogelea bwana. Walinzi wake wote wamekata na Junior kumbe yupo kwenye maji mle, jamaa anaogelea pale. Junior hili likatokea bwana, likamzamisha mshikaji na kumuua pale pale. Baadaye Edward alivyokuja kuona mwili wa kaka yake, mdogo wake sijui, akawafukuza walinzi wote waliokuwepo pale. Lakini vijana wake wakawa wamekuja pale na tablet wakamuonyesha kwamba mtu ambaye amefanya haya matukio alikuwa ni Junior. Na kumuonyesha video moja ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Junior alikuwa anamfuatilia kaka yake, akiwa kwa club, akiwa sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo. Edward baada ya kuona hili jambo akawa ameumia sana. Akawaambia kwamba sikilizeni nyie vijana wangu, nendeni mkamkamate yule mtu ambaye yuko karibu na Junior, kwa sababu ni ngumu sana kumkamata Junior, lakini mkimkamata huyo mtu wake itakuwa ni rahisi kwa sababu atakuja kumtafuta. Kumbe bwana kweli wakawa wameenda wale watu wake wamemkamata yule mtoto wa kaka yake na Junior. Oya, Junior ile kitu ilimkasirisha sana. Akaanza kuwatandika wale vijana wa Edward. Lakini wakawa wamemkamata Junior kwa sababu alikuwa hana nguvu tena. Na wakawa wamemchukua na kumpeleka moja kwa moja kwa Edward. Edward akamleta yule mtoto na kumwambia kwamba Junior, hauwezi ukanifanya chochote. Huyu mtoto mimi nitakwenda kumuuza sasa hivi. Sasa Junior akatoa video na yeye. Akamwonyesha bwana Edward, ambayo ilikuwa inaonyesha video ya mtoto wake na Edward akiwa amefungwa sehemu anateswa. Akamwambia, nigee huyo mtoto wangu, mimi niondoke naye sasa hivi kama unampenda mtoto wako. Edward baada ya kuona vile, kwa sababu yule kijana alikuwa anampenda sana, akamwachia na kumrudisha yule binti na Junior akaondoka naye. Sasa vijana wa Edward wakaanza kumfuata bwana Junior. Junior akawa ametembea mpaka sehemu ambayo kulikuwa kama parking fulani hivi, gereji sijui na vitu kama hivyo. Akawa amemwacha Sara ndani ya gari afu yeye ameshuka. Akawa ameandaa vifaa yake na nini huku akiwa yuko makini kweli kweli kwa ajili ya kuwakabili vijana wa Edward. Sasa wale jamaa wakati wanaingia walikuwa hawajajua kwamba Junior ameweka mitego mingi. Wakaanza kuingia taratibu bwana. Ile wanaingia ile mitego ikawa inafyatua bastola inawatandika jamaa wanakufa.
Na kusema kweli akawa amewatandika wengi pale. Na wale jamaa wakawa wamepata ile gari, wakamtoa Sara bwana, na kuanza kumtishia Junior kuhusu Sara kwamba watamuua Sara. Lakini Junior alikuja pale kama kimbunga, akawatandika mbaya, akawakata miguu wengine, akamwokoa Sara bwana. Sasa muda huo polisi wakawa wametokea bwana. Yeye akamchukua Sara na kumficha sehemu, na yeye akarudi kwenda kumalizia kazi yake bwana. Akaanza kutandika pale mashine za maana. Na akati anapambana hivyo, kwa bahati mbaya akapigwa bega bwana, na akaanguka chini. Na nani alikuwepo hapo? Edward huyu hapa bwana. Sasa Edward alipofika pale akaanza kumuuliza Junior, niambie mtoto wangu yuko wapi? Junior hakuongea chochote, lakini flashback zikaanza kumjia kichwani mwake. Sasa akiwa kwenye hiyo flashback, Junior kumbe alikuwa na kiberiti pale na amemwaga mafuta sehemu mbalimbali za pale bwana. Kile kiberiti akakiwasha na kukirusha hivi, moto ukaanza kuwaka. Ikawa kama distraction kwa watu wa bwana Edward. Na Edward baada ya kuona vile naye akashtuka bwana. Oya, akawa ameweza kuwatandika vijana wa Edward pamoja na Edward mwenyewe amemweka chini ya mateka. Sasa Edward akawa amechukua briefcase yenye hela akaiweka kifuani kumzuia bwana. Jamaa akachukua power drill ile, lile la kutobolea miamba kudadadeki, akaanza kutoboa kifuani kwa Edward, tena pale pale ambapo Edward ameweka lile sanduku la pesa. Jamaa akatoboa tobo tobo kudadadeki na akawa amemuua Edward pale pale. Baadaye akamchukua Sara na kuanza kukimbia naye, huku nyuma yao kukiwa kumetokea bonge la mlipuko kudadadeki. Alafu wao wanakimbia na kuondoka lile eneo la tukio. Baadaye walipofika kwa mbali hivi, akamwachia Sara na kumwambia Sara, kimbia toka pale getini. Yeye akiwa amebaki nyuma. Na Sara alipotoka pale nje akakutana na kikundi cha polisi wengi kweli kweli. Na sini kama kurudi kule kwa waandishi wa habari, ambako waandishi wa habari wakawa wanawauliza wale viongozi wa serikali kwamba je, Junior kweli ni mhalifu kama mnavyosema, ni jambaka la namna hiyo? Yule jamaa akawa anasema ndio, ni mhalifu mbaya sana. Sini kama tena na kumuonyesha bwana Junior amemaliza kazi sasa. Yupo kwenye boti na akionyesha kwamba amemaliza kazi yake iliyokuwa inamsumbua. Oi, kama umefika mpaka hapa mwisho, mimi ninakukubali ile kinoma noma, au vipi mwanangu? Na imefika ile time ya kusoma comment za kishujaa. Mtu wa kwanza anaitwa Isa Ahmed. Anasema Mr. Mayonnaise, mbona hausomi komenti zangu? Mimi kila siku unanisaa. Oya, mimi leo nimekukumbuka mwanangu, nimesoma komenti yako, au vipi Isa? Na nitasoma huyu anaitwa Hilda Mpemba. Hilda Mpemba anasema naitwa Kushkash wa Mwanza, mimi ni shabiki yako kinoma noma. Hope utaisoma komenti yangu. Much love. Kazi zako ni kali kinoma noma. Akaniwekea maua pale, afu akaambia maua yako bro. Hadi mume wangu anapenda kuniita Mrs. Mayonnaise. Oya, Mrs. Mayonnaise ni aje? Ananiambia unaniponza mzee. Jamani Hilda, usijali, akikutema utakuwa Mrs. Mayonnaise kweli kweli. Huyo anaitwa Queen, Queen Lilian anasema ila DJ hapo umetupiga walai, eti ukiendelea kunisumbua familia yangu nitakumwagia mayonnaise kwa nyuma. Da, we jamaa. Alafu akaweka emoji za kucheka pale, alafu anasema unapenda michezo ya mayonnaise. Kaambia wewe Queen, mayonnaise ndo kila kitu. Usipomwaga mayonnaise unaishije hapa mjini? Oi, ninawapenda kinoma yani. Huyu anaitwa Chance Turasizie nadhani. Ameweka profile picture ya Mr Beast hapo. Oya Chance, nasoma comment yako leo. Anasema ulitupatia movie nyingi, lakini hii movie ni movie nzuri, tunakupenda. Afu akaweka makopa kopa hapo ya maana kinoma. Oya, ninakubali sana makopa hayo. Alafu anasema sasa tupatie movie nyingine, Mungu akupe baraka nyingi sana. Oya Chance, nashukuru sana mwanangu, na baraka zako nazipokea kinoma noma. Huyo anaitwa Bina Hilal anasema mimi naitwa Bina, natokea Dubai bwana. DJ, movie zako nazikubali kinoma noma. Yani au sio? Anasema nakupenda sana. Allah akupe nguvu na uvumilivu kwenye kazi zako. Maua kibao na malavu ya kutosha kutoka kwa Bina. Oya Bina, mimi pia ninakukubali kinoma noma. Nataka zawadi basi Bina za huko Dubai. Sio kwamba unanipenda alafu haunipi zawadi. Oi, huyo anaitwa Sofia.
Anasema mimi naitwa Sofia, natokea Tanzania. Tulikumisi sana na mimi nakupenda sana. Na anasema kwa ninavyokupenda wangu, naomba uweke movie za love story please. Na nakupenda sana. Oya, makopa na maua pale ya maana. Nakwambia Sofia, mimi pia ninakupenda ile kinoma noma yani. Bila wewe mimi siishi yani. Kama umefika mpaka hapa mwisho, basi usiache kulike video hii, lakini usiache kucomment pamoja na kusubscribe kwenye channel hii. Oya, ninawapenda ile kinoma noma.